Wangu. Huyu ndo mume wako.
Kaka, huyo ndo mume wangu.
Kabisa kabisa mume wako.
Ndiyo. Ndo mume wangu huyo kaka.
Kwa mara tatu tena. Huyo ndio mume wako?
Kaka jamani, kwani vipi? Nimeshakwambia ndio huyo mume wangu.
Bagosha. Ilumbo lya notolwa na basambo gete ni abe hiyo neni. Aya, anafanya kazi gani?
Anafanya kazi kwenye kiwanda cha mafuta. Na muda si mrefu ametoka kazini hapo.
Kiwanda cha mafuta. Sasa nisikie nikwambie. Usichokifahamu, mume wako anafanya kazi kwenye kiwanda cha wizi. Na hapa sasa hivi tunapoongea, ameshanipola viatu vyangu pamoja na begi na simu yangu. Umeona kiwanda cha mafuta hicho? Sasa basi, mwambie mimi nataka vitu vyangu.
We kaka. Kaka. Kaka unaenda wapi jamani? Wek sauti. Wek sauti. Wek sauti, toka humu. Hivi Wek sauti unanifanya mimi mtoto mdogo? Wewe unanifanya mimi sina akili eti? Wewe ulivyokuja hapa nilikuuliza begi umetoa wapi, ulinijibu nini? Sinaongea na wewe hapo. Kwa hiyo ndo kazi ya kiwandani unaoifanyaga. Wewe Kisauti, yani mimi unanidhalilisha. Umeshaniaibisha, umenivua nguo. Ndugu zangu wote kwa wameshajua kwamba mimi nimeolewa na jambazi, mwizi.
Lakini mke wangu, mbona kama unataka kunidhalilisha eh? Ingia hata ndani tungezungumza haya. Kwa hapa nje unawapa faida majirani eh?
Yaani tuje tuzungumze ndani nitetee wizi wako. Wewe mimi umeniaibisha kiasi gani kwa ndugu zangu? Sasa nakwambiaje? Hivyo vitu ulivyoviiba. Maana hapa kakaangu ameniambia umemwibia simu, viatu na begi. Na wewe umekuja tu na begi. Ah, viatu na simu viko wapi?
Lakini sawa. Tufanye mimi nimekubali makosa eh? Hivyo vitu utaenda kuvileta. Lakini mimi na swali hili moja. Mimi nakufahamu kwamba mke wangu wewe unaitwa Neila. Na vipi jina la Johari? Maana mimi aliniulizia kwamba anamtafuta ndugu yake anaitwa Johari. Basi na mimi nikajua mbuzi kafia kwa muuza bucha. Ikatokea kama hivyo ilivyokuwa.
Hilo jina la Johari mimi ni la kule nyumbani. Huku mimi natumia jina la Neila. Kwa hiyo hata kama sijakwambia jina, kweli ndo ukabe, ndo upoe. Na vitaka vitu vya kakangu sasa hivi.
Ndugu yangu karibu sana.
Shukrani sana.
Viatu hivi hapo utabadilisha. Alafu na hii shati. Suruali nimefua haijakauka bado. Hapa ndo nyumbani, kuwa na amani. Ila ndo hivyo familia yetu imetoka kidogo.
Nakaa na bi mkubwa na mdogo wangu, ila wamesafiri wameenda kwa dada. Kwa hiyo kajimwagie maji afu mambo mengine yataendelea. Lakini unajua pale sijakuelewa. Kwa sababu tumeongea kwa ufupi zaidi. Nimeshangazwa sana maana umeondoka ghafla. Au mdogo wako alikwambia hamna sehemu ambayo utakaa wewe, kama sehemu ya kulala?
Sikia ndugu yangu nikwambie. Usichokijua, muda ule tulikutana kule hivi na akimbiza wale wezi. Unaona? Bwana, cha ajabu nilikuja kumkuta muhusika mkuu, kumbe ni yule shemeji. Kwanza siwezi nikamuita shemeji sasa hivi. Kwa hiyo sikutaka nikae pale hivi kwa sababu hata nikikaa ameweza kunifanyia ubaya mchana kweupe. Je, usiku si anaweza akaniua kabisa. Kwa bwana ndo hivyo nikaona bwana nije unistiri hapa wakati nafanya maharakati ya kuondoka na mdogo wangu. Alafu sasa hivi napambania kwanza nipate simu niongee na ndugu zangu niwaambie nini kinaendelea.
Si pole sana. Basi weka kajimwagie maji afu nadhani tutazungumza zaidi. Kuwa na amani. Yaani jisikie upo nyumbani.
Wewe mtoto shoti wewe. Mtu mmoja mwanangu utakuja kuchomesha madinga. Muda kazi mwanangu mapepe kibao na wenge kinoma. Eh? Jambo la kufanya ndani ya dakika moja natumia karibu dakika 5 mzima. Jana nye chupu chupu. Muda wako mwanangu. Unajua tufelisha mwisho wa siku wewe.
Sema baridi tu mwanangu. Sio kesi mwanangu.
Huo ushamba badilika mwanangu, kazi yetu ngumu ujue, kazi yetu ngumu Mandinga. Oi.
Boy.
Vipi boy, mbona kinyonge?
Wa unamuelewa mwanangu?
Hapana, nisikilizeni. Kwenye moja na mbili vile vitu mimi navihitaji. Oa kizibu hapo, nahitaji ile simu. Na wewe mtoto shuti, nahitaji hivyo viatu.
Mwanangu nalocha kweli eh? Eh? Simu gani unazungumzia wewe eh? Kama tambo mimi tangu jana nishapiga bei tayari. Sasa unakwambia sijui nataka unaniambia nataka simu, simu gani yani? Sikuelewi ujue. Labda Mandinga kama na viatu akupe, lakini mimi kwa tambo mwanangu nishapiga hela kitambo.
Wa, mimi viatu nishasukuma kitambo mwanangu.
Sikia. Oa, sikiliza mtoto shuti. Iko hivi. Kwenye moja na mbili huko nyumbani mimi hapapikiki hapaliki. Sijui unanisoma. Yule mtu tuliyemkaba yule mimi shemeji yangu. Unanielewa hapo? Kwa hiyo navihitaji hivyo vitu. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu kama shemeji yangu.
Mwanangu hapo ushapata mtumbo wa kibwengo mwanangu. Kama nilivyokuambia mimi tambo ishasukuma tayari. Mandinga leo ndio hivyo viatu kashauza. Tunafanyaje sasa mwanangu hapa? Mtu ndugu lawama tena.
Oa, ili swala halihitaji hata di mbili. Unanielewa? Kwa hiyo mimi naenda zangu maskani. Chekecheni hapo nikifika vitu nifanyaje nivipate.
Unalocha mwanangu, nasuka mipango yenyewe ovyo kabisa, tutatengeneza matatizo ni hivi hivi au vipi?
Mwanangu anafeli kinoma ni anafeli mwanangu.
Mimi ndugu lawama mwanangu. Sasa kama hivyo tunafanyaje hapa? Mtambo shefu ushasukuma tayari.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Ah, kumbe upo. Wa samani. Kisauti naweza kumkuta.
Kisauti. Kwa una shida gani?
Sikia. Hivi watu kama unavyoviona hivi hapa.
Kuna mwanaenda Kisauti kaniuzia hivi viatu, anaitwa Shoti. Mimi napenda kumuita Kisiki. Sasa ameniambia kuna mzigo mwingine upo hapa kwa Kisauti. Namaanisha kuna begi pamoja na nguo. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo alichoniambia mimi nije hapa maskani kwa ajili ya kukagua mzigo na kuthaminisha. Alafu isitoshe nimeshamtoa advance. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja hapa ili nichukue mzigo kwa Kisauti, niuangalie, niuthaminishe, nione thamani yake ili nimalizie pesa iliyobaki. Mimi nafikiri hata wewe mwenyewe unaweza ukawapa hela kama tukithaminisha mzigo mimi nikaukubali, mimi nakuachia hela afu baadaye unawapa. Au unasemaje?
Yaani hapo sijakuelewa. Unachokimaanisha ni hemu nielekeze vizuri labda nikuelewe. Hilo begi begi gani yani?
Sikia nikueleweshe vizuri. Mimi hawa washikaji ni wanangu sana. Kisauti, Shoti pamoja na wanaye wengine. Tumefanya ni dili nyingi na muda mrefu kinoma. Kuna muda wao wanapiga mazaga yao wanakoyatoa, tunakuja tunaongea bei, mimi wananiachia kwa bei ambayo ni fresh, tunaelewana, mimi nasukuma navyojua. Au vipi bwana? Kwa hiyo mimi nikisikia wanazaga lolote, mimi nakuja kufanya nini? Nakuja kulibeba, alafu baadaye mimi napita hivi nawaachia hela. Kwa hiyo alivyoniambia Shoti kwamba kuna zaga liko hapa, afu nimeona mbona zaga zuri. Ndio maana imebidi mimi nilipitia mapema kwa sababu kuna sehemu nataka niende. Kaa vipi basi wewe ingia ndani ulete zaga, mimi nilicheki, nikuachie hela afu mimi nipite hivi. Au unasemaje wewe?
Hizo biashara za wizi kafanye na wapumbavu wenzako huko.